Hakika Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Yeye ni Alfa na Omega. Nataka tukatafakari Isaya sura ile ya 65 mstari wa 24. Isaya sura ya 65 mstari wa 24. Maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Haleluya! Hii ni ahadi ya Mungu. Mungu anasema itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Liamini neno hili la Mungu jioni ya leo. Inawezekana umekuwa ukimsubiri Mungu kwa muda mrefu. Bwana ameniagiza kwako muda huu kwa neno hili. Bwana amenituma kwako. Unapitia mazingira gani? Huna kazi? Inawezekana unapitia mazingira ya kukataliwa. Inawezekana unapitia mazingira ya magonjwa, kwamba unasumbuliwa na ukimwi, unasumbuka na kansa, vidonda vya tumbo, kisukari, au yamkini ni laana, au yamkini unateswa na roho za kukataliwa au roho za madeni. Neno la Mungu kwako ni hili kwamba kabla hujaomba yeye atajibu. Siku ya leo Bwana anataka akujibu, akutoe kwenye mateso yako, akutoe kwenye hofu iliyokuzunguka, akutoe kwenye kilio ambacho umekuwa ukimlilia Bwana muda mrefu. Hii ni ahadi ya Mungu kwa waombaji wote, na ndio maana ukiwa kwenye shida, wewe mwite Bwana. Ndoa yako ina amani, mwite Bwana. Huna biashara, mwite Bwana. Kwamba unahitaji mtaji wa biashara, wewe mwite Bwana na uweza wake. Unapitia mazingira gani? Mwite Bwana. Mungu ni Mungu anayejibu na kusikia maombi. Yeye ni Mungu wa waombaji, maana ameahidi kila aombaye pokea. Hakika tukiwa katika kunena, katika maombi, yeye Mungu ameahidi kutujibu, ameahidi kutusikia, ameahidi kutenda. Leo sema mbele za Bwana, leo zungumza kitu kwa ujumbe huu. Hebu sema kitu, mueleze kwa habari ya ndoa yako, mueleze kwa habari ya biashara yako, mueleze kwa habari ya afya yako. Sema kitu, usinyamaze. Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Bwana, ikiwa ni wewe niamuru na mimi nije. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea. Biblia inasema shetani akainua upepo, maana Biblia inasema Petro alipoona upepo akaanza kuzama, na alipokuwa anazama akapiga yowe akasema, Bwana uniokoe. Yesu akamshika mkono akamwokoa. Leo piga yowe kwa Yesu kwa njia ya maombi, mwambie Bwana, okoa ndoa yangu inayozama, Bwana okoa afya yangu inayozama, Bwana okoa huduma yangu inayozama. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu, anaweza. Na nataka nikueleze siku ya leo, ujumbe huu umeambatana na uweza, ujumbe huu umeambatana na nguvu. Leo ni siku ya ndoa yako kuokolewa, leo ni siku ya huduma yako kuokolewa, leo ni siku ya afya yako kuokolewa. Bwana ameona mateso yako, Bwana ameona kilio chako, Bwana amesikia maombi yako. Yeye ni Mungu, ameshuka kwa kupigania kinyume na wachawi, ameshuka kwa kupigania kinyume na mapepo, ameshuka kwa kupigania kinyume na watesi wako. Leo Bwana anaenda kufanya njia za adui zako kwa utelezi na giza. Wamekuja kwa njia moja, wanaenda kutawanywa mbele yako kwa njia saba. Leo Bwana anaenda kuwafanya maadui zako kuwa maadui zake. Leo Bwana anaenda kufanya kwamba kila ulimi ambao unainuka kinyume nawe kwamba kuwa ni mkosa, kila silaha isiweze kufanikiwa, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uweza. Aliamini jina lake, amini uweza wake, amini ujumbe huu, maana Biblia inasema ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa neno hili Bwana ameachilia nguvu, ameachilia nguvu ya uponyaji, na bila shaka ameshatenda katika jina la Yesu. Haleluya.